Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Miki, ni mkurugenzi wa masoko kutokea hapa Skechers. Sababu kubwa ya kuwaita hapa leo ni kuzindua kampeni yetu mpya kubwa kabisa ambayo inasema Skechers ni zaidi ya kiatu. Na moja ya sababu ambayo tumetaka kuileta hii kampeni kwa sababu tunataka kuwaelimisha Watanzania kwamba Skechers imewaletea viatu ambavyo vina teknolojia ya kisasa ambayo inasaidia kwenye matatizo mbalimbali ambayo yanayoweza kutokea kwenye miguu, mgongo, na viatu vyetu vimelenga watu mbalimbali na wenye matatizo mbalimbali. Mbele yangu hapa nipo na doctor specialist kabisa wa haya maswala. Yeye atatuelezea zaidi ni nini kipo kwenye hii teknolojia kwenye hivi viatu na yeye experience yake kwenye hivi viatu. Kwa hiyo namkaribisha sana hapa Dr. Jamil.
Asante, asanteni sana. Habari zenu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Jamil Suleiman. Mimi ni daktari kutoka hospitali ya Tiba Healthcare Specialized Polyclinic ambayo ipo Upanga. Kwa muda mwingi tunaona wagonjwa wenye matatizo ya miguu na mgongo ambayo tukiachana na vyanzo vingine vinasababishwa na viatu wanavyovaa. Watu wasichofahamu ni kwamba kuna viatu vinatengenezwa na teknolojia special kwa ajili ya kusaidia kuepuka matatizo na pia kupunguza maumivu yanayosababishwa na matatizo haya ya miguu na ya mgongo. Tunawashukuru sana kampuni ya Skechers kutuletea viatu vyenye teknolojia hiyo ambayo imegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna matatizo ya maumivu chini ya nyayo ambayo kitaalamu tunaitaga plantar fasciitis. Huwa kuna mfupa ambayo ipo chini ya nyayo. Watu ambao wakiwa wanene kwa muda mrefu, huo mfupa inajitokeza nje, haitoki nje ya ngozi, lakini inajitokeza nje, inaenda kugusa kwenye sehemu ya msuli ambayo inaitwa plantar fascia, na hiyo inasababisha maumivu. Kuna maumivu ya kisigino, kuna kitu kinaitwa flat feet ambayo ni unyayo isiyokuwa na uvungu, na viatu hivyo vinaweza vikasaidia pia watu wanene ambao hawawezi kuinama. Kama alivyosema, Skechers sio kiatu peke yake, ni zaidi ya kiatu. Skechers imewasaidia sana wagonjwa wengi ambao mimi mwenyewe nimewaandikia hivi viatu, wameanza kuvitumia. Lakini lengo la kuja hapa ni kuwaeleza kwamba sitaki mimi nianze kuandika hivi viatu kwa ajili ya wagonjwa mpaka waanze kuumwa. Watu wainunue mapema ili isifikie lengo sasa la kuanza kuitibu, bali tuweze kuiepuka hiyo shida. Hivi viatu tukiviangalia kwanza, haviko straight, vina curve fulani ambayo inaanzia, unaweza ukaiona nje lakini zaidi ipo ndani. Kuna kitu kinaitwa arc technology. Hiyo ni kitu kimoja. Cha pili, ina memory foam ndani. Ina maana ukivaa hicho kiatu utaweza ukafeel kama umekanyagia sponge. Lakini ukivaa viatu vingine ambavyo huwa ukivivaa kwa muda mrefu vinaweza vikakuumiza. Lakini hivi viatu vya Skechers, watu wanaweza wakavivaa muda mrefu, wanaweza wakavivaa shuleni, wanaweza wakavaa kazini. Siku hizi Skechers wameleta na kiatu kwa ajili ya madaktari pia kinaitwa Crocs. Crocs zao pia zilivyotengenezwa, daktari anaweza akasimama muda mrefu anafanya upasuaji na asisikie maumivu chini ya nyayo.
Tukajaribu kuonana na madokta mbalimbali akiwemo Dr. Jamil hapa ambaye ni shuhuda mkubwa kwenye situation kama hii, kwa sababu yeye amerifaa watu wengi viatu hivi vya Skechers na vimewasaidia kulingana na matatizo waliokuwa nayo kama alivyoeleza hapo awali. Viatu vya Skechers, unapozungumzia kiatu ambacho kinakupa manufaa fulani, hakijadesigniwa kuwa kama kiatu kama unavyofikiria kwamba mtu akiambiwa Skechers ni kiatu ambacho kinasaidia 1 2 3 anategemea kukutana na kiatu kimetengenezwa design fulani kama dawa. Hapana. Hivi ni viatu ambavyo vimekaa katika fashion kabisa ya kileo. Ukiangalia kiatu kama hiki ni kiatu cha ofisi, lakini kimetengenezwa na teknolojia ambayo mguu wako unapokuwa humu ndani kuna sponge maalum ambayo inakusababisha uweze kukivaa hiki kiatu kwa muda mrefu.
Na wala usipate maumivu, usipate malengelenge. Ukiangalia kuna viatu vingine hapa ni massage fit. Ni viatu ambavyo ukiangalia design yake vimetengenezwa kwa style kabisa. Lakini kwa mtu ambaye ana overweight, hiki kiatu kinamsaidia kuipa pressure mguu wake ili kuupa comfortability anapokuwa anatembea. Mwachia daktari hapa akakuelezea.
Ndio. Kama nilivyoeleza mwanzoni, kuna viatu ambavyo vina high arch. Inamaanisha kwa ndani havijakaa flat, vina arch. Hiyo arch inasaidia pressure isikae sehemu moja kwenye mguu kwa upande wa chini ya nyayo. Pressure inakuwa dispersed sehemu zote, na ndio maana hawezi kupata tena maumivu kwenye sehemu ya mguu kwa chini. Kwa hiyo high arch viatu vyake ni vya aina hii. Ukiviangalia toka nje pia vilivyokaa design yake, umeona? Hii inasaidia mguu wake usiume muda wote.
Tumezoea kuona mtu anapovaa viatu anakuwa na socks. Vipi matumizi ya socks kwenye hivi viatu? Vina support socks au ukivaa socks hiyo tiba huwezi kuipata?
Vina support.
Hapana. Soksi unavalia. Soksi unavalia kama unavyovaa viatu vingine. Sio kwamba kwa sababu umeambiwa ni kiatu cha aina fulani kinachosaidia kwenye vitu fulani inakuzuia wewe kuendelea kuvaa kiatu kama unavyovaga kawaida. Hivi viatu vyetu una uwezo wa kuvalia socks, kwa sababu vipo viatu ambavyo vimetengenezwa na mesh maalum ambayo inakusaidia wewe kupitisha hewa kwenye mguu wako, ambayo inaepusha vitu mbalimbali, mfano mtu jasho la miguu ambayo baadaye inapelekea mguu kunuka au kiatu kunuka. So kuna vitu mbalimbali kwenye hivi viatu. Ndio maana kampeni yetu kubwa imebase kuwaelimisha Watanzania kwamba Skechers ni zaidi ya kiatu, ni zaidi ya vile ambavyo sisi tunakiona. Hii ni kitu ambacho kina vitu mbalimbali ndani yake ambapo kama wewe unakitumia faida utaanza kuzipata na kujionea mwenyewe ile feel yake kinapokuwa mguuni mwako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.